Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati mzuri. Umejiuliza swali ya kwamba kwa nini umeokoka na unarogwa? Kwa nini wewe umeokoka lakini haujui sauti ya Mungu? Haujui hata Mungu anazungumza kiasi gani, anazungumza namna gani na mwanadamu? Umejiuliza wewe umeokoka lakini wewe ni kipofu, ya kwamba huoni hata kitu kitimia kinafanyika huoni. Ndio maana umeishi sana kuombewa na wachungaji kila siku. Lakini Mungu alisema katika kitabu, tusome kitabu cha Matendo, kitabu cha Marko 16:16. Inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, lakini watashika nyoka lakini haitawadhuru, watakunywa kitu cha kuvisha kile kitawadhuru, watawekewa wagonjwa mikono nao watapata afya. Nataka kuzungumza kitu kinaitwa ubatizo. Wewe umebatizwa lakini bado. Na ujue maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana, John 3. Nikodemo akamwendea Yesu akamwambia kwamba mwalimu, awezaje mtu kufanya ishara hii isipokuwa anatembea na Mungu ama isipokuwa kwa na Mungu? Yesu akamwambia, amini, lazima uzaliwe mara ya pili ndio hii ifuatane na wewe. Akamuuliza, yawezekanaje mtu kuzaliwa na mara kuliko tumbo mamake azaliwe na mara ya pili akiwa mzee? Yesu akamwambia, hapana, kilichozaliwa kwa mwili ni cha mwili, kilichozaliwa kwa roho ni cha roho. Ya kwamba ukizaliwa kwa mwili mwili utarogwa tu na utazuiliwa na wachawi. Hata wewe atakuzuilia, maana hujapata ubatizo wa ukweli. Ubatizo wa ukweli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukisoma hayo maandiko kuna kitu watu walinyimwa. Maana unaenda kwa mwili, maana ni cha mwili. Ndio maana watu watafuta madawa na uchawi, maana hawajapata Roho Mtakatifu wa ukweli. Imesema pale kwamba kwa lugha mpya. Lugha mpya ni nini? Si ile rakabakaba a. Lugha mpya, ukisoma kitabu, ukisoma andiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume 2, wakauliza imekuwaje hawa watu si ni wa Asia Wapondo, imekuwaje? Petro akaenda kule Warabuni, wanaongea lugha tuliyozaliwa sisi naye sisi wenyewe, wakiadhimisha matendo ya Mungu. Unabii ni kwa ajili ya faida ya Mungu, si kwa ajili ya kubomoa. Unabii ni kwa sababu ya kuonya, na unabii itoke katika maandiko. Watu walimkataa Mungu wa ukweli, wakatafuta roho ambaye ni roho za uongo. Ndio maana ufalme wa giza Freemason imetawala nchi yetu na kuikamata nchi. Mpendo mali huko, bwana, nafasi zidi sana kuombea nchi na kumwombea president wetu, kwa sababu roho mchafu ametawala dunia. Na maandiko yanasema ya kwamba huyo mfalme ana hatia. Hatia ni sisi wachungaji ambao tunasema tunahubiri Injili. Timotheo wa kwanza 3 nasema namna gani? Na tusio walimu wengi, maana tuna hukumu kubwa na moto utaanzia madhabahuni. Nchi ikiangamia, makuhani ndio wanaadhibiwa, maana tumekuwa na tamaa ya kufaidika. Ya kwamba ukisoma hiyo maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo, ukisoma kitabu cha Mathayo 28:18 ikasema namna gani? Ikasema Yesu akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Endeni ulimwenguni kote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neno la ni moja na ni kiunganishi, na alitumia neno la na akasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kumaanisha ni mtu mmoja. Na Baba ana jina, Baba ako na jina, jina la Baba. Kwa mfano, umepeleka mtoto shuleni na wakamuuliza jina la babako ni nani? Akasema baba. Huyo mtoto hajakomata kidogo. Kwa mfano, wakati wewe umetumwa ambia kwamba nenda ukamwambia, ama baba yako amekutuma, baba yako mzazi amekutuma, nenda mahali fulani ukamwambia ule mtu baba amenituma, umpe kitu fulani, umpe kiatu ama umpe chochote. Wewe ukiwa umekomaa na unajielewa, unaelewa baba utatumia jina gani? Utaenda useme baba amenituma. Lazima uende useme ya kwamba jina la baba yako, kama baba yako anaitwa nani, anaitwa John, ende useme John umetuma niambia watu jina la baba, lakini tumejua jina la baba yako, unasema jina la baba ni John. Nenda ukaambia jina la baba yako, maanisha baba ana jina. So Yesu akawatuma wanafunzi, hakajua wameshajua jina la baba.
Alianza kuwafundisha katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, John 14. Akasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Naenda kuandalia mahali na nitarudi tena niwachukue, na nyinyi mtakuja kwangu. Yesu akasema watakuja kwake. Lakini wachungaji wengi wamejaribu kutwist hiyo maandiko. Naenda kuandalia makao na nitawakaribisha kwangu. Wanafunzi wakamuuliza, Bwana, hatujui uendako. Maana kuna kitu aliwachanganya. Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Naenda kuandalia mahali na nitakuja niwakaribishe kwangu. Wanafunzi wakamuuliza, wakachanganyikiwa. Tena amesema kwake, si kwa Baba tena. Bwana, tuonyeshe njia ya kwenda kwa Baba, imetutosha. Yesu akamwambia, mimi ndio njia na ukweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Watu waendi kwa Baba ila kwa Yesu. Lakini wachungaji walisema Yesu ndio njia kwenda kwa Baba. Hapana, alisema watu hawaji kwa Baba ila kwa mimi, ama kwa njia ya mimi, kwa mimi. Kumaanisha Yesu ndio kila kitu. Ukitaka gari ni Yesu. Ukitaka njia ya amani ni Yesu. Ukitaka njia ya kupata njia ya kazi, ukianza anza na Yesu. Ukitaka kila kitu anza na Yesu. Inamaanisha hivyo. Ukitaka fedha anza na Yesu, maana Yesu ndio njia. Itakupelekea amani, itakuletea amani, itakuletea uzima, itakuletea uhai. Yeye ndio njia na ukweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa Yesu Nazareth. Hapa anajaribu kuambia Baba ni nani. Sasa wanafunzi wameshaelewa. Sasa ameenda kuambia wanafunzi mbatizo kwa jina la Baba. Wakamwambia kwamba sasa Bwana Yesu, tuonyeshe Baba. Tomaso akamwambia Bwana Yesu, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia Filipo, tangu nikae na nyinyi wakati hii yote nyinyi hamjanijua. Aliyeniona mimi ashaona Baba. Tomaso akamwambia Bwana, tuonyeshe Baba, imetutosha. Yesu akauliza, tangu nikae na nyinyi muda huu wote, wewe Tomaso na Filipo hamjanijua? Wasemaje basi nikuonyeshe Baba? Baba ako ndani yangu, mimi niko ndani ya Baba. Niulize wewe ambao umekomaa. Mama mwenye ako mjamzito na mtoto, nani ako ndani ya mwingine? Si ni mtoto? Lakini sasa sema kama Baba ako ndani yangu, mimi niko ndani ya Baba. Kumaanisha ni mtu mmoja huyo. Anajaribu kujidhihirisha kwa wanafunzi wake wapate kujua Baba ni nani. Who is the Father? Haya. Akaenda hapo tena akamwambia, basi kama mniamini msadikini kazi ambayo naifanya, maana mimi niko ndani ya Baba, Baba ako ndani yangu, basi amini kazi mnafanya. Na yeyote ambaye anashika neno langu atafanya kazi mingi zaidi, kazi kubwa zaidi kuliko hizi yangu ambayo anafanya. Na ameambia Baba ameko ndani yake na anafanya hiyo kazi. Na hapa anaambia kwamba yeyote ambaye ataamini hii ataniamini na kuamini jina langu na kunipenda atafanya kazi kubwa sana kuliko hizi zangu. Na akasema, mkiomba lolote kwa jina langu, hiyo nitatenda. Kumaanisha kwa majina mengine Yesu hawezi tenda. Ukiomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hiyo nitafanya. Yesu mwenyewe anasema hayo. After hapo ndiye akaenda sasa Yohana 14 akawaambia, enendeni sasa ukishaelewa, maana akajua Isaya, ukisoma kitabu cha Isaya 9:6, Isaya anatabiri anasema hivi ya kwamba maana kwa ajili yetu huyu mtoto mwanaume amezaliwa, hataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu. Jina la Yesu ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu, kwa jina la Yesu ni Baba mwenye nguvu. Yesu ni Baba mwenye nguvu. Wewe utaabudu Mungu mwenye nguvu. Wewe utaabudu Mungu mdhaifu, Mungu mwenye nguvu. Yesu ndiye Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Alpha and Omega, hakuna mwingine. Yeye ndio mwanzo na mwisho, Yesu Mnazareti. Ati kwa maana jina la mtoto Baba Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Kumaanisha Yesu ndio Baba wa milele, hakuna mwingine. Yesu ndio Baba wa milele, mfalme wa amani. Jina la Yesu ndio Baba. Isaya anatabiri sana kwamba Yesu ndio Baba wa milele, hakuna baba mwingine, ni Yesu peke yake. So ndio maana akaenda akaambia sasa sasa wanafunzi wakishaelewa, enda mbatize kwa jina la Baba. Wakajua kwamba washajua. Na hakuna mwanafunzi Yesu mwenyewe hakubatiza, na hakuna mwanafunzi hata mmoja mwenye ambaye batizwa kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Hakuna mwanafunzi mwenye ambaye batizwa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wote walibatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikuthibitishie. Mwanafunzi wa kwanza alikuwa ni Petro. Tuanze na Petro. Matendo ya Mitume 2:37. Petro akahubiri Injili kuhusu Yesu ndio Baba. Wakamuuliza, Matendo ya Mitume 2:37, wakamuuliza, Wakachoma mioyo zao, wakajua ukweli. Kwanza Petro, tufanyaje? Tufanyaje? Kwanza Petro na wale mitume wengine. Petro hakuwa peke yake, alikuwa na wale wanafunzi wote 12. Walikuwa wanafunzi 12. Sasa wale watu waliposikia kwamba ubatizo kwa jina la Yesu, wakauliza Petro na wale mitume wengine. Matendo ya Mitume 2:37, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni na kila mmoja wenu, kila mtu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa maana ahadi hii ilikuwa kwa ajili yenu, lakini mlidanganywa na wale makuhani wenye wataka kusoma neno, na watoto wenu na watu wote walio mbali, mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu hakiji kwa kuwekea watu rudieni nyuma yangu raka baka baka baba. Wachungaji wacheni kudanganya watu, wacheni shortcut. Kujazwa hiyo si baba a. Akaambia tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, mpate kuondolewa dhambi zenu. Kwa maana ahadi hii ilikuwa kwa ajili yenu na watoto walio mbali, ili mpokee kipawa cha nini? Cha Roho Mtakatifu, wamujie. Watu wataanza kufuata kwa sababu ya injili hiyo ndani yako. Hautakuwa na ukora, maana utaanza kufuatwa, maana watu wataona Yesu ndani yako. Kuthibitishie Matendo ya Mitume 8:9. Sasa Filipo anapoteremka kule Samaria, watu wanaanza kumfuata sasa, mpaka Simoni ule mchawi akaacha ile injili alikuwa anafundisha watu injili ya ukiukora, akaona kuna ishara kubwa na akasikiza injili ya kina Petro ina upako, ina uvutio, ina nguvu ndani yake, ina uwezo ndani yake. Ilibidi Simoni mchawi aache ule pasta mkora ambaye Simoni mchawi kudanganya watu, aanze kutafuta injili ya Filipo. Maana watu walianza kusikia Filipo wakajaa wengi, wakabatizwa. Filipo akabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata Simoni mchawi alibatizwa kwa hiyo jina la Yesu Nazareti. Wakati Petro akasikia kwamba Samaria wamekubali neno la Bwana, Petro akateremka huko na Yohana, wakaanza kuwekea watu mikono wakipokea Roho Mtakatifu. Watu wakaanza pia kuhubiri injili, wakaanza kujazwa na nguvu za Mungu kupitia ubatizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpaka Simoni pia alikubali, maana aliona kuna utofauti na ile injili nyingine tofauti. Lakini watu wataki ukweli, wacha shortcut. Ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuthibitisha ingine, Petro tena anarudia ushahidi. Usikubali andiko moja, ushahidi lazima ijirudie mara tatu. Agano la Kale na Agano Jipya imejieleza kitu kimoja. Kila wachungaji walikataa wakasema ya kwamba ati Biblia ni msitu wa maneno. Hapana, wanasoma Agano la Kale ama wanaacha Agano Jipya. Hii yote Agano la Kale ni yale yalinenwa, sasa Agano Jipya inatimiza. Tusome haya maandiko. Petero, iwenda Petero labda alikosea. Tusome Matendo ya Mitume 10:44. Petro after kuhubiri katika nyumba ya Kornelio, sasa walikuwa ni watu waliokoka. Petro akaenda kuhubiri kwao kuhusu injili, Yesu ndio, kuhusu injili ya kwamba ni ubatizo kwa jina la Yesu. Wale watu wakasema, Petro, tunakubali kubatizwa maana Yesu ndio Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Waliposikia injili ya Petro ina uwezo, Petro hakuwa force tena. Matendo ya Mitume hiyo 10:44 wakauliza Petro, tufanyaje? Petro akauliza, ni nani anaweza zuia hao watu waliosikia injili hii na wamepata na nguvu za Mungu zimewashukia? Nani atazuia hao watu wabatizwe kwa maji? Petro akawabatiza wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Petro amerudia mara ya pili, akabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapata dhambi zao, wakakombolewa, matasa wakazaa, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacheni kubatiza tu kwa title za Yesu. Jina Baba ni title, si jina. Jina Mwana ni title. Wa Filipi 2, Yesu alijifanya akaitwa mtoto. Topic vyake kwa part 5. Wewe mlikataa injili ya ukweli, ndio maana Freemason imetawala dunia, wachawi wanazidi kuroga watu, watu wamekataa injili kwa sababu haina uwezo. Injili ya kina Petro, injili ya mitume, wacheni kuongeza. Maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze, mtapunguziwa. Muwe na time kusoma injili. Hao watu wakabatizwa kwa jina la Yesu, wanaume wakaongezeka, watu wengine wakaongezeka, wakajaa wengi, wakawa wengi. Na Petro, Yesu mwenyewe anatuma katika kitabu cha hiyo Mathayo 28:15, enendeni mkabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ni kitenganishi, la ni kiunganishi, kumaanisha ni mtu mmoja Yesu. Na kama mbatizo watu kwa jina la Baba, kwa jina, kumaanisha Baba ana jina, jina lake ni Yesu Kristo Nazareti. Yesu ni baba wa mayatima, mume wa wajane, simba wa Yuda, maji ya uzima. Yesu ni Bwana mwenye harusi. Yesu ni kila kitu, lakini mlimkataa Yesu. John 1:11, mlimkataa. Iniali mnahubiri kwa jina lake, lakini hamjavaa Yesu. Vaisheni watu Yesu, watu waache kunyongwa usiku, watu waache kurogwa, watu waache kukamatwa katika ufalme wote wa giza, wakuwe mashujaa. Kuthibitisha katika maandiko, Wagalatia 3:27 inasema nini? Inasema maana nyinyi nyote mliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti mmevaa nani? Yesu. Sasa umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, umevaa nani? Title. Haujavaa Yesu. Ikiwa mapepo ikisikia jina la Yesu inatoroka, na je, ukimvaa sasa, si utakuwa na kibali na nyota, kibali ya kazi, kibali ya ndoa, utakubalika kila mahali, injili yako itakubalika, utapata ufunuo, utakuwa nabii mwenyewe. Maana Yesu anasema kwamba hakuna jambo litafanyika bila kujulisha. Wewe ni kipofu wa madeni, wewe ni kipofu wa ndoa, maana haujui na uelewi, maana haujavaa Yesu, umevaa title. Kwa mfano baba, jina baba ni kwa sababu ya kuzaa, ama ni kwa sababu ya kusimamia watu wengi, ama watoto baba watoto wengi. Jina mama ni kulea. Jina mwalimu ni title, si jina. So mlibatizwa kwa title, bali si kwa jina la Yesu. Hebu enda utoe mapepo kwa jina la Baba la Mwana katika mapepo itakutii, itatoroka. Haiwezi. Lakini pepo ikisikia jina la Yesu itatoroka. Matendo ya Mitume 4. Hawa watu wanaambia kina Petro ni kwa jina la nane, kwa nguvu la nane nyinyi mmefanya haya. Mmeponya mtu, akasema kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kufa na Yesu, fufuka na Yesu. Sasa Yesu anakaa ndani yako, nyota inakaa ndani yako. Lakini kwa jina la Baba hauna Yesu. Tukisoma kitabu hiki ambapo ni tusome kitabu kingine, kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza